Mtazamaji popote ulipo, adhuhuri njema, karibu kwenye sehemu hii ya pili ya matangazo haya ya Debe mwaka 2017 ikiwa ni awamu ya Kiswahili. Jina langu mimi ni Salim Swaleh, na kama ilivyo ada, desturi na mazoea, tunakuletea matukio kadri yanavyochipuka ndani na nje ya nchi hii. Tupo na waandishi wetu katika maeneo mbalimbali. Kumbuka leo tume ya uchaguzi nchini IEBC inaendelea kukutana na wadau wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, zikiwa zimesalia siku 28 tu kabla ya uchaguzi wa marejeleo kufanyika Oktoba 26. Francis Gachuri mwandishi wetu yuko katika ukumbi wa Bomas kunakofanyika mkutano huo, lakini pia kesi inayohusu tuhuma za uchochezi na kumvunjia Rais Kenyatta heshima pamoja na ofisi ya rais dhidi ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino inaendelea katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Mwandishi wetu Zuya Walter yupo standby kabisa kutujuza yanayoendelea kujiri katika eneo hilo, lakini pia tunaendelea kufuatilia vikao vya bunge ambavyo vinaendelea. Kumbuka wabunge hapo jana wamekuwa wakizungumzia baadhi ya marekebisho ambayo wangependa yafanyike kabla ya uchaguzi wa marejeleo kufanyika. Tutakuwa na mbunge hapa studioni ambaye atakuwa anatufahamisha ni yepi wanaendelea kujadili, lakini pia tutakuwa na wachambuzi ambao wanajiunga nami hapa studioni. Tutakuwa na Brian Mutie, mchambuzi wetu wa muda mrefu, na hali kadhalika Dr. Hezron Mugambi. Lakini moja kwa moja tuende katika ukumbi wa Bomas ambapo Francis Gachuri sasa yupo nasi. Francis, kwa mukhtasari tu, kulikuwa na fununu kwamba kambi ya upinzani haingeweza kushiriki kikao hicho. Je, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, asante sana kaka Salim. Mkutano mkuu ukiendelea hapa katika ukumbi huu wa Bomas ama ukumbi mdogo katika eneo hili la Bomas, ni katika mtaa wa Karen, na ulikuwa ni mkutano kati ya makomishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati na vile vile wawakilishi wa wapinzani wawili kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu kinachotarajiwa kuandaliwa tarehe 26 mwezi ujao, mwezi wa Oktoba, yani Rais Uhuru Kenyatta na vile vile kinara wa NASA Raila Odinga. Na mkutano huo umechukua mapumziko ya muda baada ya mkutano huo kuandaliwa kama saa moja hivi. Pande zote mbili zimeomba zipewe nafasi ya kwenda kushauriana zaidi na wakuu wao kabla ya kurejea hapa katika ukumbi huo wa Bomas mwendo wa saa 8 ili waweze kuendelea na mkutano huo. Lakini utakumbuka kwamba pande zote mbili zimefika katika mkutano wa leo zikiwa na misimamo miwili pinzani kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi mdogo ama marudio ya uchaguzi wa urais utakaoandaliwa mwezi ujao. Kwa upande wake msimamo wa NASA ni ule ule kuwa yale masala ambayo wanataka yatatuliwe, masala 11 lazima yatatuliwe ili waweze kurejea uwanjani kwa kipute hicho cha urais kama kilivyoagizwa na mahakama ya upeo. Na vile vile baadhi ya masuala ambayo muungano wa NASA ukiongozwa na James Orengo na vile vile ambao umejumuisha mawakili Norman Magaya, Paul Mwangi na vile vile mtaalamu wa masuala ya teknolojia Edwin Ng'ong'a, wanashikilia kwamba kampuni ya uchapishaji ya Al Ghurair isipewe nafasi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura tena, huku wakidai kuwa kampuni hiyo ilichapisha karatasi za ziada ambazo zilitumika kuweka kwenye masanduku na kuweza kumpatia Rais Uhuru Kenyatta idadi zaidi ya kura kuliko zile zilizokuwa zimepigwa. Na vile vile wanataka kampuni ya OT Mofo ambayo ilikuwa imepewa jukumu la kuweza kutoa na kusimamia mitambo ya kupeperusha matokeo ya kura kutoka maeneo ya kupigia kura 40,000 kote nchini, kampuni hiyo iondolewe na kampuni mpya iweze kuwekwa pale. Haya tu ni baadhi ya masuala ambayo NASA inasisitiza, na kuu lake ni kwamba maafisa 11 wa IEBC wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba waondoke, kwa sababu wanadai hao ndio waliochangia katika masuala ya ukiukaji wa sheria na utepetevu ambao mahakama ya upeo ilisema ulikuwepo wakati wa kinyang'anyiro hicho cha urais. Na kwa upande wake Jubilee ikiongozwa na katibu mkuu wa chama Raphael Tuju na vile vile seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ambaye vile vile ni kiongozi wa wengi katika bunge la seneti, wakiongoza ujumbe wao na kusisitiza kwamba hawakubaliani na muungano wa NASA kuhusu masuala ambayo wanashikilia yafanyike, na kudai kwamba IEBC ni kana kwamba inaonekana Na matakwa ya NASA, na hivyo basi wangetaka IEBC ifanye kazi yake bila kuingiliwa, itekeleze uhuru wake kama ilivyopewa katika katiba ya Kenya. Hivyo basi misimamo ni hiyo miwili, Salim, misimamo miwili pinzani, na kumekuwa na mikwaruzano ya hapa na pale katika mkutano wa leo. Ndio sababu hawa wawakilishi wawili wa wagombea hawa wawili wa urais wakaomba nafasi kwenda kushauriana zaidi na viongozi wao kabla ya kurejea hapa mwendo wa saa 8 ili waendelee na mazungumzo, ikitarajiwa kwamba wataweza kuafikiana kuhusu masala ya maandalizi ya uchaguzi huu ili iweze kuandaliwa kama ulivyoagizwa na mahakama ya upeo na kama ilivyoratibiwa tarehe 26 na tume ya IEBC. Salim.
Naam, asante sana mwandishi wetu huyo Francis Gachuri, na bila shaka tutakuwa tunaendelea kufuatilia kutwa nzima kuhusiana na mkutano huu ambao unatarajiwa kuendelea hapo saa 8 baada ya wawakilishi wa NASA na Jubilee kuzungumza na wakuu wao wa vyama na kurudi tena katika ukumbi wa Bomas. Tutakuwa tunakuletea hayo katika matangazo yetu yajayo, mpenzi mtazamaji. Hivyo basi endelea kutazama runinga ya Citizen. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, ambapo kesi inayohusu au inamhusisha mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino inaendelea au inatarajiwa kuanza wakati wote kutoka sasa, na hukumu itakuwa inatolewa leo, na hatima ya Babu Owino itakuwa inatolewa endapo ataachiliwa kwa dhamana au hataachiliwa kwa dhamana. Kumbuka mbunge huyo amelala korokoroni usiku wa kuamkia leo kwa siku ya pili mfululizo baada ya kutoa matamshi yenye kuvunjia heshima ofisi ya rais na Rais Uhuru Kenyatta katika moja ya mikutano ya upinzani. Zuya, mwandishi wetu ambaye yuko katika eneo hilo, anatupasha zaidi. Zuya, labda kwa mukhtasari, mazingira yakoje mahakamani na tunatarajia nini muda wote kutoka sasa?
Naam, asante sana Salim. Ni kwamba wakati wowote kufikia kuanzia sasa, hakimu mkuu wa Nairobi Francis Andayi ataweza kutoa uamuzi ikiwa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki ama ukipenda Embakasi East, ikiwa ataachiliwa kwa dhamana au la. Ukikumbuka kwamba hapo jana upande wa mashtaka ulitaka azuiliwe korokoroni hadi pale kesi yake itakaposikizwa na kuamuliwa, wakisema kwamba mahali anapoishi Babu Owino hawapajui, na wakisema kwamba ikiwa ataachiliwa na kwa dhamana, basi huenda ataweza kuhitilafiana na mashahidi ambao wako katika wanatarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya mbunge huyo. Ni ombi ambalo liliweza kupingwa na upande wa Babu Owino wakiongozwa na mawakili wake Orengo, ambaye alisema kwamba mahali anapoishi panajulikana na kwamba hawezi kuhitilafiana na mashahidi kwani hawajawekwa katika ile stakabadhi ya mashtaka. Na ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa ili kuweza kusikiza huo uamuzi ambao utatolewa. Na awali maafisa wa polisi walikuwa wakijaribu kuwatawanya hawa wafuasi ambao wanaaminika kuwa wa Babu Owino. Na dakika mbili zilizopita hivi kulikuwa na vitoa machozi ama ukipenda tear gas ambazo ziliweza kurushwa ili kuwatawanya wafuasi wa Babu Owino ambao wako katika nje ya mahakama hii wakisubiri uamuzi huo wa Francis Andayi. Swale.
Naam, asante sana, shukran sana Zuya. Bila shaka tutakuwa tunarudi baada ya hukumu kutolewa au ni maamuzi ya mahakama endapo Babu Owino atawachiliwa kwa dhamana au la. Huyo ni mwandishi wetu Zuya Walter akizungumza nasi kutoka mahakama hiyo ya Milimani hapa jijini Nairobi. Pengine niwalete tu wageni wangu kwenye mjadala huu. Ni suala ambalo limekuwa likizunguka kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vikuu vya habari kuhusiana na uhuru wa watu kujieleza. Pengine nianze na wewe Dr. Mugambi. Uhuru wa mtu kujieleza hasa kwa wanasiasa unakwenda kiwango gani?
Asante sana ndugu Swale. Uhuru wa kujieleza kulingana na katiba unapatikana katika misingi ya haki ambazo kila mmoja, kila raia wa Kenya anazo. Hata hivyo, uhuru huu una mipaka yake, kwamba uhuru huo usidhuru uhuru wa mwenzake au uhuru wa Mkenya mwingine katika kufurahia haki zake. Katika misingi hii, ikiwa uhuru wa kujieleza utaweza kuhitilafiana na amani, utaweza kuhitilafiana na hali ya utulivu iliyopo, basi uhuru huo kufikia kiwango hicho ambapo Uhuru huo unaathiri uhuru wa mwingine na uhuru wa amani na utulivu kuwepo, basi unakatikia hapo.
Unakuwa si uhuru tena.
Naam.
Mheshimiwa Ngunjiri, wengi wanasema kwamba Babu Owino kama mwanasiasa, kama alivyo rais pia ni mwanasiasa. Wakati mwingine rais anatoa maneno pia makali dhidi ya baadhi ya wanasiasa. Kwa nini ionekane kama ni ishu kubwa sana kwa Babu?
Ndugu yangu, na ninakubaliana na mwenzangu hapa vile amesema, lazima kuwe na kiwango. Hata kwa kuzaliwa kwako, kwa ubongo wako lazima uweze kucontrol, kuweza kujua. Uhuru wa kujisema na kuzungumza si wa kuita Uhuru ni mtoto ya umbwa. That one, hata kutamka hapa na kurudia hiyo neno bado ni nzito kwangu. It is completely wrong. You cannot do that. Kwani amezaliwa na umbwa? Hiyo umeenda mpaka umetukana mama yake, mpaka umetukana familia, mpaka jamii. Na unajua kwa kila mtu ana watu yake na ana supporters wake. Kwa hivyo ukitoa maneno kama vile ndugu yangu amesema, itaweza leta matata kwa huyo mtu unazungumzia, ama kwa jamii hiyo, ama kwa njia ambayo itaweza kuharibu amani. I think hiyo sio direction ya kusema freedom of the speech. Freedom of the speech, umesema Uhuru anaongea pia, sijasikia akitoa maneno kama hiyo ya kusema,
Pengine kuna watu wanasema, pengine ukiangalia katika mitandao ya kijamii watu wanasema rais aliwahi kufokeana vibaya na Gavana Joho kwa mfano, na kumtolea maneno ambayo pengine wengi walihisi kama ni matusi ya nguoni. Wengine wakasema hata wakati wa swala hili zima la Supreme Court alitoa kauli dhidi ya majaji ambayo ilionekana inawavunjia heshima. Labda huoni kama na hilo?
lakini halifanani na hili. Ni tofauti, ni quite ni tofauti na hili. Tena niseme kitu moja, kuna ranki ya mtu utaweza kusema kama sasa sisi kwa kijamii ya kabila zote, kuna mambo mzee ataweza kusema na tuichukue kama ni mzee, ni kwa rahisi, kwa sababu miaka yake inakubalika pengine kutaja kitu kama hiyo. Hiyo katikati ya wisdom yetu na jamii kuna mambo kama hiyo. Lakini swali, hata kama ulikuwa kijana, kuna mambo utaweza kusema ichukuliwe kwa njia tofauti kwa sababu ya uchanga wako, na hiyo neno ikitajwa pengine na mzee ni tofauti kwa kijamii yetu ya hapa nchi. Kwa hiyo lazima, vile ndugu yangu amesema, lazima tu balance mambo ukijua, na tuko kwa siasa, kuweka mambo ambayo itaweza leta matata, ninaona itaweza kuleta shida. Nimesikia prosecutor wakipinga ati kusema hawajui pahali anakaa. Kwa mimi kama ningekuwa prosecutor singesema hiyo. Ningesema ni hatari pahali anakaa kama hatujajua ni wapi apewe security, because hiyo kitu imeleta shida kwa watu wengi. So we must care about that kijana, kwa mambo ya security.
Brian, pengine kabla hatujakwenda kwa mwandishi wetu mwingine, unadhani hiki kisa cha Babu Owino ni kisa cha mkuki kwa nguruwe na kwa binadamu mchungu, au kweli kuna kiwango fulani unaweza kusema kwamba kama mchambuzi kwamba Babu alikwenda alichupa mipaka na kutoa matamshi ambayo hayakustahili?
Pengine mimi kama mwanasheria na kwa mujibu wa sheria, labda niweze kujibu hilo swali kulingana na mujibu wa sheria inavyosema katika kipengee cha 33, na nitakupeleka moja kwa moja kaka, vile chasema kwamba kila mtu ana uhuru wa kujieleza au kupata ujumbe fulani. Pili, ana ule uhuru ama haki ya ubunifu, na pia ana ile haki ya ubunifu wa kisayansi. Na pia katiba yenyewe katika kipengee cha sub 2 chasema vizuri kwamba the right to freedom of expression does not extend to, yani katiba yako, I mean uhuru wako au kupelekwa mipaka hii.
Ndio.
Moja, propaganda for war, chochezi za vita. Ya pili, incitement to violence, kuchochea vita pia na ghadhabu na kadhalika. Na pia hate speech or advocacy of hatred that constitutes ethnic incitement. Ikiwa yule msemaji ama yule bunge Babu aliweza kukiuka katiba yenyewe ambayo tumeweza kuisoma hapa, basi sheria inayo mkondo wake. Lakini ikiwa yale matamshi yake yakiwekwa kwenye mizani ya sheria haitaweza kuonekana kwamba ilikiuka katiba, basi pale huenda haki itatendeka kwa vingine kulingana na matarajio yetu ama kinyume na matarajio yetu. Lakini kumuita rais ambaye yuko kwenye mamlaka kwa misingi ya mila zetu kama Waafrika, pia wacha mambo ya siasa kando, mimi naona ni kinyume cha hayo hiyo mikondo yote, utamaduni wetu, mila, ustaarabu na pia heshima kwetu sisi kama wamila wa Afrika.
Utamaduni, ustaarabu.
Kwa hivyo ikiwa Babu alionelea matumizi kama hayo ni mazuri na sheria yasema si vizuri, basi mimi kwa maoni yangu ni vizuri kwamba ule huo ni mfano kwa wengine ambao ndimi zao.
Nadhani hili linatuleta katika mjadala mpana wa Matamshi ya chuki na matamshi ya kichochezi.
Naam. Naam.
Na Mheshimiwa Ngunjiri hapa akiwa ni mbunge wa Bahati, jirani yake mbunge wa zamani wa Nakuru mjini, ndugu Manyara, juzi alikuwa kotini katika akikabiliwa na tuhuma hizo za kutoa matamshi ya chuki.
Naam. Tuhuma hizo hizo.
Tumeona mheshimiwa mwingine Moses Kuria amekuwa mara kwa mara yuko kotini katika masuala kama hayo.
Naam.
Nini hasa kinapelekea nyinyi kama wanasiasa mujihisi kwamba mnaweza kuchupa mipaka na kutoa matamshi ambayo yanaweza akachoma hata nchi ambayo nyinyi ni wadau katika nchi hii?
Nafikiri hiyo swali ni nzuri sana kwa sababu tuna shida moja. Mwanasiasa ufikiria ni mtu wa maana sana kwa njia moja ama ile nyingine, lakini inahitaji ujue ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine. Na vile ndugu yangu hapa amesema, ukilingana katika na katiba na mikakati ambayo imewekwa ya kisheria, imetoa wazi kiwango cha hiyo maneno pahali inatakiwa ifike ama isiende hapo. Lakini tuna shida moja, na hiyo ndio ningeuliza hata huyu kijana babu, mimi sina hata shida kubwa na yeye kwa sababu one ni mtoto not I say. Nikiangalia track record yake tangu akuwe shule ameleta mambo mengi, lakini lazima awe controlled kwa sababu ya mambo amefanya. Amefanya demonstration kwa university, magari imechomwa, wameharibu mali, wamechoma university some areas kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo track record yake inaonekana sio nzuri, lakini ile mtu ningelaumu zaidi ni wale watu wanaenda at sasa supporters wake.
Ndio. Na wewe mheshimiwa, kumbuka katika kipindi kile cha nyuma ambapo kulikuwa na lile tukio la Pangani 6.
Yes.
Ulikuwa ni mmoja kati ya wale ambao viongozi ambao walilala Pangani kule.
Yes.
Kisa na maana ilikuwa ni sababu hizi hizi za kutoa matamshi ya chuki na kichochezi.
Yes.
Unaweza kusema kwamba pengine taasisi tulizoweka kama taifa kwa ajili ya kupambana na tatizo hili zimekosa meno manake?
No, ndugu yangu, ningetaka kuambia kwa sababu umetaja mambo ya Pangani 6. Ningetaka ujue ambaye tulikuwa nao, matamshi yao na matamshi yangu ni tofauti. Mimi si kutukana mtu, si kusema hate speech, na ingawa bado iko kotini tunaendelea, lakini nilikuwa nazuia watu ya kaunti yangu ama constituency, watu kutoka nje kuja kuingilia siasa za kwetu. Na hata hiyo, hata sasa, hata kwa Nakuru na niko Jubilee, nimesema wazi kwa media, hata hii Kuria alikuwa Nakuru juzi, matamshi alitoa na kutoa panga, I stand it is wrong. Na niko Jubilee, and yes Jubilee, but I'm saying it is wrong and it cannot be accepted in Nakuru. Kwa hivyo yangu hata ya Pangani 6, angalia mambo niliyoyataja na uangalie mambo wengine ambao wanaendelea naye, wanaendelea namna gani.
Ndio.
Na tena kama pengine lugha ilipitana na ikachukuliwa kwa njia hiyo, utaratibu wangu ama mwenendo wangu kutoka siku hiyo umeuonaje?
Ilipitana, ndio. Ulibadilika.
Lakini hii kuwa ya Kuria ikuwa ni leo, ni kesho, ni
Pengine
Ndio.
kurudia wakati mwingine, no, it's not acceptable.
Ndio. Ndio.
It's not.
Salim niweze kuongezea kidogo kwamba sisi kama nchi labda tulichukua mkondo ambao si mzuri, hasa kuwapatia wabunge na viongozi ambao wamechaguliwa nafasi ya kuwa na wakati mzuri, hasa wanapotumia maneno mengine vibaya kwenye shughuli zao za kisiasa.
Naam.
Niseme kwa mfano tunayo ile tume ambayo inashughulikia masuala ya uchochezi na kadhalika inayoongozwa na yule bwana Kaparo. Tangu hizo tume, kwanza ile iliyokuwa imeongozwa na ule mzalendo Kibunja, tena hii ya Kaparo, hatujaona zikitokelezea vizuri wazi kukabiliana na hawa watu vilivyo kisheria. Manake kuna zile dosari pia ziko pale kwamba hizi tume hazina ile kwa kimombo tunaweza ita prosecutorial powers ambazo wamesema kwamba hawezi mshika mtu wakampeleka kotini wakafungulia mashtaka na wakashughulika hilo swala mpaka mwisho. Kwa hivyo labda tuliangalie ile swala la sheria ambazo zimebuni hizi tume kwamba kweli ziko na ule uwezo wa kumfunga mtu kwenye koti na kufanya yale majukumu ambayo yametwikwa na mujibu wa sheria. Ikiwa kuna dosari ambazo ni legevu za kisheria, basi tunaweza kuona pale ndipo mvua ulianza kututwanga kwenye vichwa zetu. Kwa hivyo ni vizuri kwanza tuende kwa shughuli hilo swala za masuala ya sheria kwenye hizi tume. Kama hizi tume zitaweza kuwa na meno ya kuuma, basi tutaweza kuona zikitenda kazi yao vizuri, lakini kama bado hazina ule uwezo wa kumfunga mtu, kumfungulia mashtaka vizuri, basi hapo ndo shida iko.
Tutajikuta katika mazingira kama hayo. Naona Dr. Mugambi mchezo na mdomo na mcheza cheza kuongeza kauli. Ndio.
Mimi swali ningependa kusema hivi kwamba nafikiri kuhusiana na wanasiasa, sababu mbili kuu za kutoa matamshi ya kiuchochezi ni mbili. Kwanza kabisa nafikiri Wanasiasa wengi wanapojipata katika hali ambapo kuna umati mkubwa wa watu ambao kwa wakati mwingine ni mashabiki wao, ni wale ambao wanawaunga mkono, wanawasisimua, na wakiangalia umati, basi inabidi watoe baadhi ya matamshi bila kufikiria.
Unawasisimua
Pili, nafikiri vile vile kuna ile njia siku hizi Kenya wanasiasa wanajitafutia umaarufu kwa njia za mkato, na wamegundua kwa sababu ya historia ya taifa ilivyo, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamejitafutia umaarufu kwa kutumia mbinu kama hizo za kiuchochezi na kuonekana kama wanapigana na serikali, wanapigana na kiongozi fulani mkubwa, ili kujiweka katika hatua ya juu, ngazi za juu zaidi, kupigana na rais, kupigana na waziri fulani, kupigana na mbunge ambaye ana uzoefu zaidi. Sasa kwa namna ile wanajitafutia mbinu ya kuhakikisha kwamba wameingia katika siasa za daraja za juu, hususan za kitaifa. Huyu kijana amekuja juzi, ni kiongozi, ni mbunge wa Embakasi Mashariki. Sasa yeye ana mbinu kwa njia hii ya kujitafutia umaarufu zaidi, kujiweka katika ngazi za kitaifa kisiasa, ili asionekane kama yuko chini. Kumbuka siasa katika upande wake wa Embakasi Mashariki pia zina kidogo zina matatizo yake kwa sababu ni za ushindani mkali. Kwa hivyo namuona kwa sasa akitafuta njia za kukoleza wale ambao wanamuunga mkono, kuwaleta pamoja kwa njia hii na kujitafutia umaarufu kama mtu ambaye amejitolea, amejitoa mhanga kupigana na serikali kwa njia hii, njia rahisi. Manake kuna baadhi ya watu ambao wamefanya hivyo kabla ya hapo na wametumia mbinu hiyo kujizolea umaarufu zaidi.
Bila shaka.
Lakini ndugu yangu, nikataka kuongeza kidogo tu jambo nyeti. Kwa hiyo ndugu yangu mmoja amesema, unajua nakubaliana wanasiasa wengi hufanya namna hiyo kwa umaarufu, lakini nataka kusema kitu kimoja. Mimi shida huyu kijana nimesema ni kijana mdogo, lakini watu wale wazima na wanafikira timamu ambayo wanaenda hapo kusupport ile mambo alisema, je, kwa pande nyingine wanafikiriaje kwa kisiasa? Kwa sababu hiyo maneno ni matusi, na ikiwa ni matusi mabaya siwezi kubali hata mimi nikuwa supporter kujihusisha naye.
Lakini hata viongozi wenu Mheshimiwa Ngunjiri walikuja wakati mlipokuwa Pangani na wakaja wakasimama na ninyi hata wakati ambapo tuseme mashtaka ambayo yalikuwa ama tuhuma zilizokuwa zinawakabili zilikuwa ni tuhuma nzito.
Ndio nasema kwa sasa nchi lazima tuichukue, tuanze kuiendesha kwa njia nyingine, kwa sababu sasa tukianza kwenda kwa hii mwelekeo sasa, hii it is wrong. Sasa utaweza kuona supporters wote wako hapo, lakini wako hapo kifedha, wengine wamelipwa wakuja wa support. Na nakubaliana na ndugu yangu vile amesema hapa, pengine wanasiasa wengine wanataka kujichukua umaarufu wao waonekane hawa ni champion, lakini kwa siasa ya mbinguni uchampion ya matusi ama ya kutukanana, hiyo uchampion itakusaidia na nini?
tusi rais hujulikane. Mtusi rais hujulikane.
Hiyo ni uhalifu.
Nataka tupate mapumziko mafupi, na tukirudi tutakuwa tunaangalia swala lingine ambalo kwa sasa linalikabili taifa, swala la mkwamo ulioko hasa nchi inapokaribia kuelekea kwenye marudio ya uchaguzi wa rais Oktoba 26. Swali ambalo wengi wanajiuliza kunradhi, ni je, uchaguzi huo utafanyika au hautafanyika? Pengine tutapata maoni yenu, na vile vile kumbuka maandamano ya jana ya muungano wa upinzani, mnazungumziaje katika muktadha wa kisiasa? Mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Matangazo haya ya Debe mwaka 2017 awamu ya Kiswahili yatakuwa yanaendelea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuwe sote hadi mwisho.